Ladies and gentlemen, habari za asubuhi. Hapa hivi ni FROTOP Media na mimi naitwa Fredrick Opio, na pia naweza kutafutia content ambazo ziko safi and safi tena kabisa, ambapo utaweza kufurahia. Sijui kama hapa tulipo naweza nikaongea pengine na hawa watoto kuhusiana na shule ambayo itakuwa inafanyika, ambao watakuwa wanafungua shule siku ya Monday. Mambo? Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Regan.
Regan.
Eh.
Wewe ni mwanafunzi?
Eh.
Na unasomea wapi?
Captain Comprehensive School.
Captain Comprehensive School.
Eh.
Unasoma standard?
4.
Na Monday umejiandaa na shule?
Eh.
Umejiandaa aje kishule na shule?
Kusoma. Eh, kusoma.
Ndio.
Eh.
Umejiandaa na kusoma?
Eh.
So kumaanisha kwamba Monday utakuwa uko safi kabisa.
Eh.
Unapendaga subject gani shuleni?
English.
English.
Eh.
Hebu tuambie neno moja la English ambayo inakuwa inakutatiza kutamka.
Nouns.
Basi. Unajua kuimba, kuna song yenye unajua kuimba kwa Kizungu?
Hapana.
Hakuna?
Eh.
Asante. Mambo? Unaitwa mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Francis.
Francis nani?
Karanja.
Karanja nani?
Mburu.
Boro. Unasoma?
Eh.
Unasoma wapi?
Captain.
Captain, unasoma standard?
1.
Unasoma standard 1? Na venye uko mdogo?
Eh.
Unapenda subject gani?
English.
English.
Eh.
Ukitaka kuwa mkubwa, ukishakuwa mkubwa unataka kufanya kazi gani?
Kujenga nyumba.
Unataka kuwa mfundi wa kujenga nyumba? Alafu uwe fundi wa kujenga magorofa? Ndio unataka kufanya hiyo kazi? Alafu after kufanya hiyo kazi unataka kuwa tajiri?
Yes.
Na unapenda mama yako?
Eh.
Unataka kumwambia nini ukimwambia sasa ukimwona utamwambia nini?
Asante.
Asante kwa kufanya nini?
Kunilea.
Na kwa kukulea.
Eh.
Mamako anaitwa nani?
Charity.
Charity.
Eh.
Asante.
Eh.
Ayo, msalimie, mwambie hi. Hebu mwambie pale kwenye kamera, mwambie hi. Asante. Mr. Boro, asante. Na kuna mwingine hapa hivi. Tunaweza tukamsalimia. Ni aje?
Poa.
Ndio nani? Nani?
Richfield.
Oh, unaenda shule bado?
Eh.
Ngoja nisonge huku. Unasoma from form?
Form Eh.
Form 3. Wapi?
Mihuti.
Monday shule.
Bado.
Uende shule? Kwani unaenda when?
Tuesday.
Tuesday.
Eh.
Unasomea subject gani wewe unapenda sana shuleni?
Physics.
Physics. Physics inaingia?
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Eh.
Mambo ya chemical na nini? Haya, hebu tuambie ni mwalimu gani pale shuleni mwenye ukimwona uwaga unafurahia?
Mr. Katondo.
Anafundisha subject gani?
Chemistry.
Chemistry.
Eh.
Na we mwenyewe kuhusiana na mambo ya shule ni kitu kipi ambacho labda pengine unaweza ukatuambia kuhusiana na shule na wanafunzi ambao wanafungua shule Tuesday maybe?
Eh, bado.
Hakuna?
Eh.
Oh, sawa. Sasa maybe kuna kitu kingine ungetaka kuambia wananchi wa Kenya ama?
Hadi hiyo bado.
Hakuna?
Eh.
Uko na boy girlfriend?
Siwezi kosa.
Anaitwa nani?
Ah, siwezi taja.
Unaweza ukataja tu.
Ah, bado.
Na uko na future gani na yeye after shule?
Sasa ni kumfungulia kaduka hivi. Na tuanzie maisha.
Ni today?
Ah. Ah.
Sio today.
Eh.
Sasa una date aje mtu mwenye sio student na ni student?
Eh, hivi.
Ama date sugar mami?
Hapana.
Oh. Kitu jambo ungetaka kumwambia ama ungeweza kumwambia shemeji yetu?
Ni arudi shule asome. Ili sasa tuanzie maisha vizuri.
Alimaliza shule? Alikataa. Okay, si wewe ndio unaweza kuongea naye arudi shule?
Sasa ndio hiyo anasema. Arudi shule asome. Ili sasa tukimaliza tupatane.
Mmalize form 4 ama after form 4 mwende university?
Eh, na form 4 university hivyo.
Asante sana. Na hebu kuna jambo ungetaka kumwambia mwalimu wako?
Na mwalimu wangu tu ni kumshukuru kwa kunifunza.
Na viboko?
Na viboko hapo siwezi mshukuru. Hivyo tu.
Asante sana. Leo tumepiga story na wanafunzi tofauti tofauti na pia kuanzia wanafunzi wa shule ya msingi mpaka wanafunzi wa shule za upili. Tunaweza tukasema kwamba FROTOP Media ni yetu sasa. Kwa hivyo hivi sasa tunaweza tukasema kwamba tuko na director JD pamoja na super director wetu ambaye anakuwa anatushikia light anaitwa Jose Msafi. Tunasema kwamba hatuna la ziada. Tuweze kukutana tena kwenye kipindi kingine. Bye bye na Mungu aweze kuwabariki. Tukutane next time. Kaboom.